Haijalishi. Kuna wasanii wa Singeli alafu kuna DULLAH MAKABILA.
Waliochukua tuzo vipi?
Kama nasema kuna wasanii wa Singeli alafu kuna DULLAH MAKABILA. Kwa hiyo ukimzungumzia DULLAH MAKABILA unazungumzia kitu kingine kabisa. Yeah.
Alright, tuzungumzie kazi yako ya Naacha Muziki. Moja kati ya vipaji vikubwa ambavyo Dulla anavyo ni kuandika, uandishi. Yaani unachoandika leo, kesho utapinduka na kitu kingine. Idea. Umekuwa mkali sana kwenye hizo mambo. Unafikiri ujumbe umefika vile ambavyo tulitaka kufikisha?
Hiyo mimi ndo silaha yangu na ndo kitu ambacho kinanitofautisha na wasanii wengine. Kwa hiyo Dulla kama Dulla ni mtu ambaye ana idea, ana content, kwa hiyo hivyo yani.
Ujumbe tumefikisha na umefika pengine, na majibu yake yako vipi?
Umefika na ngoma nyingine tena nitatoa siku si nyingi, kwa hiyo mashabiki zangu wasubiri tu.
Dulla, ile kazi tuliandika mahususi kwa ajili ya ukaribu wako na Diamond Platnumz, tulikuwa tunatamani urudi. Hata sisi fans pia tulikuwa tunatamani hicho kitu kiweze kutokea. Pengine tupo wapi mpaka sasa hivi?
Siwezi kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia tena hizo mambo, tungeziacha tu kwanza.
Pengine
Tungeacha tu tukafanya muziki. Yeah.
tumekuona na Juma Lokole karibu na timu nzima ya Wasafi kina Mashalove. Kuna namna labda pengine kuna ukaribu ambao unatafutwa ili muweze kurudi fresh.
Hamna ukaribu unaotafutwa, ukaribu upo automatically, kwa hiyo hamna ukaribu unaotafutwa. Yeah, Juma Lokole ni familia, Mashalavu, watu wengi, sio wale tu, watu wengi. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya huo wa kufikia huko.
Alright, tuzungumzie kazi ambayo umeifanya na Lulu Diva. 100% wewe ndio umeandika ile track. Na kuna vitu ambavyo vimekuwa kama controversial, watu wameona kama umeelezea maisha halisi ya Lulu Diva hali ya kwamba amempoteza mama yake. Pengine hii uliipokea vipi unapopata hizo comments?
Sidhani kama ni kitu kibaya, sidhani. Kwa sababu yani ni kweli amempoteza mama yake na tumekiimba kitu ambacho kipo. Kwa hiyo hakuna ubaya. Kwa upande wangu hamna ubaya. Yeah.
Tulipiga story day one ukasema kwamba msanii ambaye anafanya kazi na wewe ajipange. Yaani sio tu aje na idea, ajipange kabisa, au sio bana? Mtu ambapo unamwandikia ngoma alafu hamna appreciation yoyote pengine. Hii huwa inakukata kwa namna moja ama nyingine.
Haikati tu, inauma. Inauma kwa sababu unaona mfano mpiga picha. Mpiga picha sawa, anaweza ukamtoa kwake ukaenda naye kwenye content nani kwenye event ukafanya naye kazi na nini, unaweza usimpe hela kabisa, ila ukamtagi pale chini kwamba bwana, photo by Chamali, photo by Ethan Studio. Trust me mwanangu, kile kwake ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unapofanya vile unamtengenezea mazingira yeye ya kupata michongo mingine. Kwa hiyo ile inauma, ikati inauma, kwa hiyo sio kitu kizuri. Na wala sijasema kwamba mimi imeniuma vipi, lakini nikogo hivyo. Yeah.
Alright. Tuzungumzie soka kidogo. Tunafahamu unaupiga mwingi upande wa Singeli na this time around uko upande wa Simba. Ulikuwa Yanga, au sio bana? Na watu wanasema kwamba ulimfuata Manara, afu Manara this time around amepindukia upande wa pili. Kwanza neno lako kwa Yanga, wamefanya vizuri msimu huu, lakini pia wewe inaonekana kwamba ulipishana na Manara lakini ulimfuata yeye. Hii ikoje wazi?
Kwanza mashabiki wa Simba wa Yanga, ukipenda timu penda timu bwana. Katika mtu ambaye sio kumfuata ni Manara. Ni Manara. Da.
Chani.
Kiukweli Manara sio mtu wa kufuatwa. Yaani Manara anaweza kaenda Mtibwa kuacha Mtibwa akarukia zake Ndanda, ni sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo yani wewe ukipenda timu penda timu. Mimi nilipenda Simba kama Manara. Hebu nivushe kidogo hapo. Manara kweli akafanya mimi nikavuka pap. Kana cha zangu Msimbazi nimebolo. Ya, tumekosa ndio ubingwa lakini niko sawa, niko happy. Yani hapa ndo nimeamini kweli naipenda Simba kwa sababu mara ya kwanza nashangaa, mbona niko Yanga? Mbona Yanga wamemfunga Simba? Mbona mimi sina furaha? Mbona kana naumia hivi? Si umeelewa? Kwa sasa hivi sasa nimeamini kwamba da kweli naipenda Simba. Yeah.
Kwa pengine hata Yanga wasijiamini sana, Manara day one anaweza kawaacha tena.
Manara anaondoka muda wote.
Eh?
Aji Sande Bugatti. Ile hatari ule, ile kifaa.
Anaondoka anaenda wapi?
Kokote.
Sio Simba lakini.
Manara anaondoka kokote.
Bana.
Mimi nakwambia. Yaani Manara kama kwanza kutoka Simba kwenda Yanga. Unajua shabiki wa kweli kabisa wa Simba azi kutoka Simba kaenda Yanga. Yaani kiukweli, yani tukienda ile kihaki.
Na shabiki wa kweli wa Yanga. Ayo kutoka Yanga kwenda kwa Manara. Anasema sio ana dawa mwanangu alivyompokea Yanga. Hao Yanga amelichanganya.
Piga ndele nini mwanangu?
Hapana. Ile ndele ndo ndele ya nchi nzima. Au ile hatari mwanangu. Yaani ulivyompokea. Yaani kama vile hakijatokea kitu.
Mwanangu no.
Kaso Manara kwa anasemaga mashabiki wa Yanga ukimtoa Manara ongea kauli nilicheka akasema mashabiki wa Yanga ukimtoa Mheshimiwa Jakaya na waheshimiwa wengine ukiwaangalia hivi kama hamnazo. Aje ananifurahishaga sana.
So hata GSM siku akichezesha nyaya pengine tuwe ukasaini kwa sababu ya mpunga mrefu umewekwa pia tufanye kazi.
Angalizo tu. Manara ana zamana basi.
Bana mimi nakubali sana.
Haya, nashukuru.